AFC saina enea, AFC saina enea, AFC saina enea, AFC saina enea. Oh, ile mambo ya vijana, AFC, ile mambo ya ujenzi, ile mambo ya siasa, ile mambo ya makazi, ile mambo ya ujenzi, ile mambo ya siasa. Lelelelele, tukubaluka tobeta bango, lelelelele, lelelelele, lelelelele. Kule Kinshasa nasikia sauti yake, AFC inaniita. Kule Kisangani nasikia sauti yake,
AFC inaniita.
Mie huyu nasikia AFC, AFC inaniita. Naacha, naacha njia ya Kasilombo, nafuata AFC.
Mpaka mwisho.
Oh, mie huyu nasikia AFC, AFC inaniita. Naacha, naacha njia ya Kasilombo, nafuata AFC. Oh, mie huyu nasikia AFC, AFC inaniita. Naacha njia ya Kasilombo, nafuata AFC. Oh, AFC saina enea, saina enea, AFC saina enea, saina enea, AFC saina enea, AFC saina enea. Tutapiga Malulu,
Ina nguvu sana.
Tutapiga Burega,
Ina nguvu sana.
Tutapiga Uvira,
Ina nguvu sana.
Tutapiga Katanga,
Ina nguvu sana.
Tutapiga Kasai,
Ina nguvu sana.
Tutapiga Kinshasa,
Ina nguvu sana.
Chama chetu,
Ina nguvu sana.
Chama chetu,
Ina nguvu sana.
Chama chetu, sana.
Ina nguvu
Shangilia, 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 shangilia.
Tusimame.
Non, les deux.
Alliance Fleuve Congo, peuple uni, dignité et prospère. Le Conseil de l'Alliance. Décision numéro 015 barre cordo-PF barre AFC-M23 barre 2025 d'ici avril 2025 portant désignation et approbation des administrateurs de territoire, des administrateurs de territoire assistants, des bourgmestres des communes, des bourgmestres des communes adjoints, d'un chef de cité et d'un chef de cité adjoint dans la province du Sud-Kivu. Article 2. Sont désignés et approuvés au poste des bourgmestres des communes et bourgmestres des communes adjoints dans la ville de Bukavu les personnes ci-après en regard de leur nom. Commune du Ibanda, Monsieur Masumbuko Kwe Poude Alexis, bourgmestre. Monsieur Hakuzimana Kanani Jonathan, bourgmestre adjoint. Commune de Kadutu, Maître Biamungo Kassimire Emmanuel, bourgmestre. Maître Bolikoko René, bourgmestre adjoint. Commune de Bagira, Monsieur Sumbu Socrate, bourgmestre. Monsieur Moueza Chiaka Jean-Marie, bourgmestre adjoint. Sont abrogées toutes les dispositions antérieures et contraires à la présente décision. Le secrétaire permanent de la et bourgmestre adjoint de la commune de Bagira.
11e jour du mois d'avril, nous, Dunia Masumbuko Bwenge, vice-gouverneur de la province du Sud-Kivu, en charge des questions politiques, administratives et juridiques, en exécution de la décision numéro 015/Cordo-PR/AFC-M23/2025 du 6 avril 2025 portant désignation et approbation des administrateurs des territoires, des administrateurs des territoires assistants, des bourgmestres des communes, des bourgmestres des communes adjoints, d'un chef de cité et d'un chef de cité adjoint dans la province du Sud-Kivu. Avons procédé au jour, mois et année dessus à l'installation des bourgmestres et adjoints, à l'occurrence de messieurs Sumbu Socrate, bourgmestre, Monsieur Mouza Chiaka Jean-Marie, bourgmestre adjoint, respectivement comme bourgmestre et bourgmestre adjoint de la commune d'Ibanda. En foi de quoi, le présent procès verbal est établi. Fait à Bukavu le 11 avril 2025, Dunia Masumbuko Bwenge, vice-gouverneur en charge des questions politiques, administratives et juridiques.
Ok, monsieur le bourgmestre et le bourgmestre adjoint, conformément na texte ambao zimekuwa na decision yenyewe imewatia kama viongozi, kwa jina la kiongozi wa chama yani Corneille Nangaa, kwa jina la liwali wa jimbo la Sud Kivu Manu Birato, nimewashimika katika uongozi wa mtaa wa Bagira na nimewapresente mes très sincères félicitations. Nimepewa madaraka yote ya kuongoza mtaa kufuatana na mila ya chama cha M23, na kwa kweli mnakuwa na confiance zetu na msiwe na barriere yote ya kuja kwetu ili tupate kuwaletea msaada kwa hiyo inawezekana na kufanya kazi pamoja. Basi, vous pouvez saluer le public. Okay. Kwa kuwasaidia wafanye kazi vizuri, nimekuja na gari tatu ambazo kila komine mchama imeitolea gari moja Land Cruiser ya kumsaidia kufanya kazi. Gari hizo zimekuwa na tatizo ya sababu zililomba wafanye vidange ya mafuta vizuri na wakunywe carburant, tunatosha kuja nazo mkonvoi, lakini nimewaambia wakuje ili wanikute hapa nipate kuwaremettre gari yenu officiellement. Donc ce n'est pas un rêve ni une promesse, vous avez un véhicule yenye itawasaidia kufanya mobilité na mtaitunza vizuri ili mupate kufanya kazi. Kwa hiyo ipate uwezo wa kukimbia gauche droite na itawasaidia kwa ajili ya hiyo, en attendant que ma dispositif zingine zitakamatika. Sinon, merci beaucoup.
Bagira mjambo. Bagira mjambo. Kwa kweli tunashukuru kwa confiance ya viongozi wetu wa chama. Nitaendelea kusema kwa Swahili ili nisikilike vizuri. Sina mengi ya kusema isipokuwa kwanza kushukuru Mheshimiwa Liwali Makamu wa Jimbo anayehusika na siasa, administration na sheria na kabineti yote ambayo imemfuata na kumsindikiza, na washukuru. Watu wa Bagira, niko tayari kutumika mahali popote ambapo kazi tanita kutumika. Sikuja kaa ndani ya office na shida zinajaa Bagira. Kisha 1994 kuishi Bagira mu quartier C pembeni na Campeme.
Nimekuta Bagira ilishakaharibika sana, na hiyo inatuma kwamba nikuje bila kucheka na kufurahi kuwa burgomestre, lakini nina ghadhabu sana kuona jinsi Bagira imeharibika. Hayo mambo ya kuharibisha Bagira haitakubalika pamoja na nyinyi kukua hapa. Ninasema tu niko na point mbili na niyo ni vision yangu. Ndalutter contre insécurité mpaka nihakikishe ya kwamba wasemeur de querelle, wasemeur insécurité, hakuna hata nyoleo moja na baki Bagira. Hiyo na waahidi na nitaifanya. Kitu cha pili ambacho nitafanya Bagira ni développement yenye iko na volet mbili. Cha kwanza juu ya insalubrité, mambo ya uchafu. Salongo ambayo inafanyika Bagira na makomini zingine zote haitufurahishi kama vile mheshimiwa liwali wa jimbo anamaliza kusema. Si bora kufanya salongo ukamate uchafu uje uitupe barabarani, hiyo sio salongo, afadhali ungeacha. Na ndio maana na gonfler uchafu kila leo. Tutakabiliana pia na insalubrité, hiyo uchafu tafuatana na mpaka ishe. Développement yenye nasema ingine tutafanya ni ya kudévelopper kwanza akili zetu. Nitakoropa ujinga yote ndani ya kichwa ya watu, nihakikishe kama ujinga inaisha. Na développement ingine ni ya kufanya kwamba commune yetu turedorer le blason terni yake irudie kama ilikuwa zamani et pourquoi pas zaidi. Asante.
Kufatana na oda ya wakubwa wa chama, kufatana na oda ya gouverneur wetu wa Sud Kivu, Son Excellence Manu Birato, ambao nimemwakilisha kwa hiyo seremoni. Ninawashimika kama vile liwali, sorry, kama vile bourgmestre wa mtaa wa Kadutu na bourgmestre adjoint. Mumepewa madaraka yote ya uongozi wa mtaa wa Kadutu. Muwe tayari kufanya kazi kwa saa inayofaa na saa isiyofaa. Mchunge komini, mchunge watoto wa komini, mchunge mali ya serikali na raia muwachunge pia na mali zao. Na hiyo ndio itapana picha nzuri kwa mtaa wetu wa Kadutu. Population itawapenda mkitumika nao vizuri, watawafurahia, watawapatia habari. Musitie barriere kwa raia ambao mnaishi nao, kwa sababu mkitia barriere watawaogopa na kisha watafanya kutokuwapatia habari. Tungali katika vita, na katika vita tunahitaji kuvaa gunia. Mwelewe ya kwamba tuko katika wakati ambao inahitaji tutumike, na baada ya pale tutakula mavuno baadaye. Mungu awabariki. Kwa hiyo tutaenda kusoma PV, yaani ya installation, kama vile wa bourgmestre, kabla tuwapatie neno lenye mtasema na kuwapatia pia symbole ya pouvoir. Okay, PV kwanza nitasaini, kisha nitapatia symbole ya pouvoir.
Nous allons procéder à la lecture du procès verbal de l'installation. Procès verbal de l'installation du bourgmestre et du bourgmestre adjoint de la commune de Kadutu. L'an 2025, le 11e jour du mois d'avril, nous, Dunia Masumbuko Bwenge, vice-gouverneur de la province du Sud-Kivu, en charge des questions politiques, administratives et juridiques, en exécution de la décision numéro 015 /Cordo-PR /AFC-M23 /2025 du 6 avril 2025, portant désignation et approbation des administrateurs des territoires, des administrateurs des territoires assistants, des bourgmestres des communes, des bourgmestres des communes adjoints.
D'un chef de cité et d'un chef de cité adjoint dans la province du Sud-Kivu. Avons procédé au jour, mois et année qui dessus à l'installation de Maître Biamungo Casimire Samuel, Maître Boulikoko René Boulikoliko, je m'excuse estimé, Maître Boulikoliko René, respectivement comme bourgmestre et bourgmestre adjoint de la commune de Kadutu. En foi de quoi le présent procès verbal est établi. Fait à Bukavu le 11 avril 2025, Dunia Masumbuko Bwenge, vice-gouverneur en charge des questions politiques, administratives et juridiques.
En fait, conformément au pouvoir qui m'est accordé par la hiérarchie du mouvement AFC M23, sur l'ordre du gouverneur, Son Excellence Mano Birato, je tiens à vous installer en qualité de bourgmestre et bourgmestre adjoint de la commune de Kadutu. Cela étant, je tiens à vous donner les symboles du pouvoir afin que tout le monde puisse voir que désormais, vous êtes le numéro 1 de la commune de Kadutu. Nous avons ici les cachets que vous apposerez sur tous les documents que vous transmettrez à la hiérarchie et partout dans la gestion de la commune. Nous avons les signataires ici, on vous amènera les documents pour signature afin de pouvoir conduire la destinée de la commune. Mes très sincères félicitations. Autre chose, sikukuja mikono bure. Najua tunatembea katika mji wetu wa Bukavu ambao unakuwa mrefu na Kadutu inakuwa kubwa. Nimekuja na gari ambao ninakuja kuwa nimewaletea ni Land Cruiser, Land Cruiser ambayo chama imenipatia niwaletee. Kila burgomestre amepewa gari moja ya Land Cruiser, na gari hiyo sio yao, ni gari ya kazi ambayo itawasaidia kufanya kazi, kutembea usiku, waseme nilishindwa kukimbilia fasi fulani sababu nilikosa moto, sababu mvula ilikuwa inanyesha. Waitunze kadiri gisi iko chama, tungali katika vita, na baadaye mambo itatembea vizuri na tutaenda kuwa na magari nzuri kubwa kubwa, na vile mambo itakuwa imetembea. Basi asante.
Mara moja tunaalika Monsieur le bourgmestre, le bourgmestre adjoint de vous mettre debout. En fait, conformément au pouvoir ambao nimepewa na viongozi wa chama yetu ya AFC M23 na kwa ruhusa ya liwali wetu wa jimbo la Sud Kivu, Mheshimiwa Mano Birato ambaye namwakilisha kwa seremoni hiyo. Ninawashimika kama vile viongozi wa mtaa wa Ibanda. Mmepewa mamlaka yote ya serikali kwa kuongoza mtaa hii na kuleta ripoti kwa viongozi ili mpate kuheshimisha chama na zaidi ya yote kuheshimisha viongozi na kumériter confiance ambayo mmepewa na viongozi. Kwa hiyo nitaenda kusoma PV ya installation yenu na kisha nitawapatia masymboles za pouvoir ya kuhakikisha kwamba tayari mmevikwa na hiyo. Dis d'abord ça.
Ndio tutasoma PV ya installation ya babourgmestre. Procès verbal d'installation du bourgmestre et du bourgmestre adjoint de la commune d'Ibanda. L'an 2025, le 11e jour du mois d'avril, nous, Dunia Masumbuko Bwenge, vice-gouverneur de la province du Sud-Kivu, en charge des questions politiques, administratives et juridiques. En exécution de la décision numéro 015 bar Cordo-PR bar AFC-M23 bar 2025 d'ici avril 2025, portant désignation et approbation des administrateurs des territoires, des administrateurs des territoires assistants, des bourgmestres des communes, des bourgmestres des communes adjoints, d'un chef de cité et d'un chef de cité adjoint dans la province du Sud-Kivu. Avons procédé au jour, mois et année qui dessus à l'installation de messieurs Sumbu Socrate. Hein? Masumbu. Je m'excuse, hein? Je m'excuse, hein? C'est pas Sumbu, c'est Masumbuko, mais c'est Masumbuko Kwibe, bourgmestre, maître Banda. Monsieur Masumbuko Kwibe Alexis, bourgmestre, Monsieur Akuzimana Kanani Jonathan, respectivement comme bourgmestre et bourgmestre adjoint de la commune d'Ibanda. En foi de quoi le présent procès verbal est établi. Fait à Bukavu le 11 avril 2025, Dunia Masumbuko Bwenge, vice-gouverneur en charge des questions politiques, administratives et juridiques.
Okay, nawaza mmesikia, nimesahini hiyo kibarua cha kusema tayari nimewashimika. Et pour ce faire, je vais procéder à remettre ma symbole ya pouvoir. Najua waburugumestre wanapendaka hii sasa una célébrer mariage, wanaivalaka inawapendezaka sana. Hiyo ina alama ya drapeau yetu. Tunakuwa pia na kashe ambayo tunaitumia, yani muhuri, wakati una sahini kwa kuhakikisha yale ambayo umefanya, umepiga muhuri kwa kila kibarua kitakachokufikia na yale yote tutakayotuma kwa viongozi kwa ngazi zote. Na kwa mwisho ni kuambia mes très sincères félicitations, courage, bon boulot, bonne santé et que Dieu vous bénisse. Basi mtakaa kwanza.
Masumbuko katika mitaa tatu nilienda kushimika waburugumestre ambao walichaguliwa na viongozi wa chama ya AFC M23, ndio nienda kushimika katika mitaa yote tatu ya mji wa Bukavu.
Na nini unasubiri kwao?
Tunangojelea kazi zaidi, usalama ya mji na kuleta usafi na maendeleo ndani ya mitaa. Hiyo ndio tunatarajia kwao, ili mji wetu upate kuwa safi na utembee vizuri na ukiwa na usalama zaidi, na hiyo itakuwa imeleta sifa mzuri kwa chama na waraia watakuwa wakikaa salama.
Na kwa siku za usoni uliweka wale walikuwa wanaitwa wa point focal. Sasa wao wanakuwa nini?
Wa point focal nilikuwa nimetia leo wamoja wamekuwa waburugumestre, wengine wamepewa makazi zingine, kunakuwa wakonseye waliwali, yani washauri waliwali, na wengine wamepewa makazi zingine ndani ya chama. Donc ni wanamemba wa chama, hakuna mwenye ameenda pembeni, lakini wote wanabaki katika chama wakifanya kazi kwa ngazi zote.